Leo hapa kanisani tena mara ya pili kwa ibada ya wiki iliyopita ya Jumapili. Namshukuru Mungu, nilikuwa sivai hata ndala kazini, nilikuwa sijaenda, nina wiki nzima nipo tu nyumbani, ila kufikia tena leo hii namshukuru Mungu kwa kweli amenifikisha salama tena, naendelea vizuri na kesho nategemea kwenda kazini.
Si.
Naomba Mungu anibariki.
Ongeza makofi.
Siwe. Kwa jina mimi naitwa Justina James. Napenda kumshukuru kwa ajili ya mume wangu. Alikuja hapa akiwa na hali mbaya, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembelea mti. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Yesu ni mwaminifu, aliweza kumponya na sasa hivi yuko anaendelea vizuri, yuko anatembea bila fimbo. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Wewe ulipata taarifa namna gani?
Mimi taarifa niliyoipata kwanza, siku hiyo nilimaliza kuongea naye kwenye simu majira ya saa 4 usiku. Baada ya hapo tukawa tumeagana vizuri kabisa. Baada ya hapo yeye alivyokuwa anasema kwa ile taarifa mimi nilivyopokea, alivyomaliza tu kuongea na mimi kwenye simu, akasikia miguu imeanza kupekecha inauma. Yale maumivu yakawa yanapanda kutokea chini ya unyayo hadi kwenye kiuno. Sasa akawa mtu wa kulia na kutupa mikono jinsi nilivyokuwa naambiwa. Akawa amepiga simu kwa dada yangu kule, ndo akawa amemwijia pale alipokuwa analala, akawa amempeleka nyumbani. Kwa hiyo mimi nilivyosikia ile taarifa sasa, nikamwambia kwamba inatakiwa atoke kule aje nyumbani nje nimlete kanisani. Ila nilivyomwambia vile aliweza kunielewa. Kwa hiyo alichukua usafiri akawa amemleta huku, nikamleta kanisani, nikawasiliana na baba kwanza. Baba akaniambia atakuja kanisani siku ya semina ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hiyo Ijumaa niliweza kufika hapa na alifanyiwa maombi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen, amen, amen.